Yeah. Ni siku mbaya ambayo hajakutana nayo tena. Mama Alex anasema alishtuka toka usingizini asubuhi na mapema kwa kelele zenye habari ambazo hazikuwa njema. Alex kashikwa mwizi, anapigwa kikatili na wananchi wenye hasira ambao shamvisha tairi. Haikuwa rahisi kuamini, alihisi ndoto ya alfajiri ambayo mwisho wake atashtuka na itakuwa ni siku ya pili. Hakusubiri, akatimua mbio ili kuwahi kwenye eneo lenye tukio apate uhakika ni yeye ama sio. Hakika awezi akaisahau siku hiyo, maana alimkuta Alex akiwa amelala chali na wananchi wakiendelea kumpiga matofali. Askari wapo pembeni wakingoja tokwe uhai. Mama Alex hakuamini, akazirai. Miaka kadhaa ishapita, ila bado inamuumiza. Mama Alex anashindwa kusahau. Maswali mengi anayo ambayo anajiuliza, majibu ni meusi na yamebaki kwenye kiza. Aliyeanza kumpiga mwanaye hajulikani, hata huyo aliyeibiwa mwenyewe haonekani. Zaidi ya wananchi wenye hasira anashindwa kumtuhumu fulani, sababu tukio lilitokea barabarani. Mpaka sasa hakuna anayeshikiliwa, sio mkazi wa eneo hilo wala sio mpita njia. Kesi imekosa shahidi mtaani, wengi wanahadithia tukio lilivyokuwa kwa kuwa walishuhudia. Polisi wapo kwenye uchunguzi mpaka leo, utadhani tukio ni la juzi. Mama Alex anasema Mwenyezi ndiye mwamuzi, sheria na haki duniani ni macho kumchuzi. Mama Alex aliendelea kuelezea kuwa mwanaye alipotea siku moja kabla umauti kumkuta. Nakumbuka siku hiyo mchana kutwa alishinda kimtafuta mpaka ikafika alasiri, mara ukaingia usiku, ikabidi ende polisi kwa taarifa yalojiri kwamba mwanaye ana matatizo ya akili anayeitwa Alex katoweka tangu alfajiri. Baada ya kuandika maelezo, polisi wakamwambia tutajitahidi kadri ya uwezo kumpata huyo mento, kwa hiyo usijali, nenda na urudi kesho. Mama Alex alijibu sawa, japo hakuwa sawa, alikuwa kama amepagawa. Usiku wa kulala na alfajiri ilipofika, ndipo akaletwa taarifa kwamba Alex anauawa.